Hebu jaribu kuimagine ya kwamba mwanamke wako mpaka unamuoa haujui kwamba tumboni alipo hapo ana ujauzito wa mtu mwingine. Lakini baada ya kuja kujua ukiwa tayari umeshamoa, yule mwanamke anakuomba msamaha. Bwana nisamehe. Je, utamsamehe? Sasa ndipo hapo tulipoishia. Huyu binti Natalie anajaribu kumwomba msamaha mpenzi wake Martin kwa hili jambo ambalo lipo mpaka hivi sasa. Huyu binti Natalie ana ujauzito ambapo mpaka anakwenda kufunga ndoa anajua kabisa. Lakini alichokuwa anakitaka ni kumbambikizia huyu mwanaume huyu ujauzito. Lakini kwa bahati mbaya ameshtukiwa. Sasa anajaribu kuomba msamaha kwa huyu mwanaume ili amsamehe. Je, atasamehewa? Hapo ndipo tulipoweza kuishia katika sehemu ya kwanza, mzigo wa kuitwa Binti Natalie, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Said JR. Bibi inaitwa Uncle J. Kuna mtu nimeona comment zenu, kuna watu wanauliza kwamba Uncle, inawezekana vipi mtu kubeba mapacha ya wanaume wawili tofauti? Bana, hii inawezekana na ilishatokea Vietnam. Na ilipostiwa sana kwenye habari kubwa mpaka BBC pia waliposti. Mwanamke ambaye alishika ujauzito wa mapacha wawili ili hali wakiwa hawajafanana kwa kitu chochote. Yaani yule binti alibeba ujauzito wa wanaume wawili tofauti, na mpaka madaktari walithibitisha na wakasema ni nadra ndio kutokea, lakini inawezekana. Kwa hiyo hii kitu ipo jamani. Yaani msije ukasema hey, ipo. Na nadhani kwenye sehemu ya tatu nitawaletea ushahidi kabisa hiyo habari kutoka BBC, yule mwanamke kutokea kule Vietnam ambaye alibeba ujauzito wa mapacha ili hali ilikuja kubainika ya kwamba mapacha wale ni wa baba wawili tofauti. Yaani kila pacha alikuwa na baba yake. Bwana, sasa karibu tupate kuendelea kujua nini hasa kilichoweza kuendelea kwenye hii simulizi. Je, huyu binti Natalie kwa upande wake atafanikisha huo msamaha na akasamehewa? Karibu. Natalie kwa kulijua hilo aliona ni bora kumwomba msamaha mume wake, pengine atamsamehe na maisha yao yataendelea kama kawaida. Mume wangu, samahani, tunaweza kuongea? Kuongea kuhusu nini? Na kwanza nani umemwita mume wako? Yaani nani huyo mume wako uliomwita wewe? Martin. Najua nimekukosea sana. Lakini wewe. Wewe si umeona kama hapa ndani kuna msiba au wewe hujaliona hilo? Sasa maombolezo pekee ya msiba yananitosha. Sitaki tena kusikia maombolezo mengine kutoka kwako. Hili swala kwa sasa nafanya kama vile halipo. Lakini baada ya msiba kuweza kupita, utanieleza vizuri kwa nini umefanya hivi kwangu. Zima taa. Mimi nataka kulala. Aliongea Martin huku tayari akiwa ameshapanda kitandani. Natalie kusema ukweli hakuwa na namna zaidi ya kufanya vile alivyokuwa anataka mume wake. Alizima taa na kisha naye akawa anataka sasa kupanda kitandani. Kabla hata hajalala vizuri kitandani, Martin alimtazama kwa macho makali mno. Kisha akamuuliza, wewe mjinga unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini? Nalala mume wangu. Unalala wapi? Yaani kwa ushenzi ulionifanyia bado unataka kulala mahali ambapo mimi ninapolala, si ndio manake? Hivi unajua thamani ya hiki kitanda wewe? Hiki kitanda nimeagiza kwa mikono yangu kutoka Japan ili tufurahie usiku wetu wa kwanza kwenye ndoa. Lakini kumbe mtu mwenyewe ni ile kuchagua kuweza kufurahia furaha yangu mimi na wewe. Kumbe wewe ni shetani tu ulijivika ngozi ya binadamu. Hebu toka hapo, huwezi kulala kwenye hiki kitanda. Mshenzi nini wewe? Na unapaswa kutambua kwamba utaishi kwenye hiki chumba kwa hizi siku za msiba tu. Lakini baada ya msiba kuweza kuisha, tafuta pa kwenda kulala. Mbuzi wewe. Toka kitandani kwangu kabla sijakusukuma. Toka, nimekwambia. Toka bana. Maskini Natalie alijikuta na miminiko na machozi mithili ya chemchemi ya maji. Alitoka pale kitandani na kisha alienda kukaa kwenye sofa. Kilichokuwa kinamuumiza zaidi kwenye moyo wake sio kufukuzwa kitandani, bali ni kuona mwanaume wa maisha yake, mwanaume anayempenda kwa moyo wake wote, anamchukia kiasi kile. Alikaa kwenye lile sofa huku akiwa analia kwa uchungu mno.
Kulia kwake ilikuwa ni kero kwa kijana Martin aliyekuwa akijaribu kuutafuta usingizi. Alimgeukia tena na kisha akamwambia, sikiliza mwanamke, yaani usilete kabisa uchuro humu ndani. Huko nje watu wote wana huzuni ya msiba. Kwa hiyo usianze kulialia hapa ukafanya watu wengine pia waanze kulia huko nje. Kaa kimya. Mimi nataka kulala, nadhani tumeelewana. Natalie ilibidi aitikie tu kwa kutikisa kichwa kuashiria kwamba amekubali na kutii kile ambacho mume wake amekisema. Aliendelea kusalia pale kwenye lile sofa mpaka pale ambapo usingizi mzito ulimpitia. Asubuhi ya siku iliyofuata, maandalizi ya msiba yalikuwa yanaendelea kukamilika, ambapo ratiba ya siku hiyo ilikuwa ni kuweza kupokea mwili wa marehemu uliokuwa umepangwa kuweza kuwasili nchini Tanzania majira ya saa 1 za usiku ukitokea Los Angeles nchini Marekani. Ndugu, jamaa na marafiki waliendelea kumiminika hapo msibani. Kwa kweli ilikuwa ni familia ya kitajiri. Taarifa msiba huo iliweza pia kusambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Upande wa Natalia, walau kidogo siku hiyo ilikuwa ni amani kwake, kwani si mumewe wala mama mkwe wake aliyekuwa yuko busy na yeye. Maana walikuwa ni watu ambao wanamuandama kwa maneno makali, lakini siku hiyo walikuwa bako busy na taratibu za msiba. Natalia aliweza kumpa taarifa mama yake ya kwamba kuna msiba nyumbani kwa mumewe. Hivyo mama yake na Natalia pamoja na rafiki yake Jasmine nao pia waliweza kufika kuja pale msibani. At least hiyo kidogo ilimfanya Natalia kuwa na mtu wa kuweza kumpa company. Kwani kwa mara nyingi familia Martin ni kama vile ilikuwa inamtenga kimtindo fulani hivi. Majira ya mchana, Natalia alipata wasaa wa kukaa na rafiki yake Jasmine faraga. Ilibidi Natalia amwambie rafiki yake ya kwamba mumewe kajua kuhusu ile mimba yake. Kwanza Jasmine alishtuka. Jasmine alishtuka kwa hofu mara baada ya kusikia hivyo. He? Mungu wangu. Kwa hiyo kasemaje sasa baada ya kugundua kwamba mjamzito? Hajasema chochote kwa sababu ya msiba. Kwa kweli shoga yangu pole sana. Sasa wewe umepanga kufanya nini shoga yangu? Kiukweli hata sielewi nifanye nini Jasmine. Kusema ule kweli nampenda sana Martin. Na kama kiniacha sijui nitaishije mimi bila yeye. Hebu subiri kwanza Natalia. Kwa kuwa Martin hajasema chochote kwako, haina maana wewe kuwa na mawazo hayo mabaya. Kwa upande wangu, naamini hata yeye anakupenda sana. Hivyo sidhani kama anaweza kuachana na wewe. Naomba sana Mungu iwe hivyo Jasmine. Ila tatizo ni familia yake, hasa mama yake. Hanipendi hata kidogo. Wasiwasi wangu ni kwamba ikiwa wazazi wake watajua kuhusu hii mimba, watamshawishi mtoto wao aniache, na kufikia hapo sidhani kama Martin atakuwa na ujasiri wa kuendelea kunitaka mimi. Yaani kila nikilifikiria hilo naumia sana Jasmine. Nikombe kitu kimoja Natalia. Kwa sasa wewe ni mjamzito. Na isitoshe mimba yako yenyewe ni tofauti sana. Kwa hiyo hupaswi kuwa na mawazo. Ondoa kabisa hizi stress, maana zitakuletea shida kwenye mimba yako. Kwa sasa wewe tulia. Subiri msiba uishe na kisha tuone huyo Martin atasema kitu gani kwako. Sawa shogangu? Sawa Jasmine. Haya, hebu turudi kule kwa watu wengine. Mama mkwe wako asije kukukuta hapa akasema kwamba unapiga umbea. Natalia pamoja na Justin walirudi uwani ambapo kulikuwa kuna kundi kubwa la wanawake waliokuwa wamekuja kuhudhuria msiba. Muda nao uliendelea kusogea. Majira ya saa 9 za alasiri, mama yake na Natalia alikuwa ameketi na watu wengine karibu na geti dogo lililokuwa lipo uani mwa lile jumba la kifahari. Ghafla tu moyo wake ulikurupuka kwa hofu, na hii ni mara baada ya kumwona mtu aliyekuwa amefanana kabisa na Jeff, kijana ambaye tayari alikuwa anajua ya kuwa kafariki. Kijana huyo aliyekuwa kaongozana na wanaume wengine watano, huku wote wakiwa wamevalia suti kali nyeusi, waliingia ndani ya hilo jumba.
Huku akimwacha mama Natalie akiwa yupo kwenye mshtuko mkubwa mno kwa kile ambacho alichokuwa amekiona. Kutokana na maradhi ya presha aliyokuwa nayo, mshtuko ulimfanya aishiwe nguvu mwili mzima kiasi cha kulala chini ghafla tu. Ilibidi sasa watu waliokuwa karibu yake haraka sana wampatie pale huduma ya kwanza. Walimchukua na kisha wakamuingiza ndani, ambapo walikwenda kumlaza kwenye chumba chenye hewa ya kutosha. Kwa kuwa Dr. Kiso, daktari wa familia kina Martin, alikuwepo pale, haraka sana alikwenda kumuona ili kuweza kuokoa maisha yake. Na Natalie yeye alipopata taarifa hiyo, mbio mbio sasa ilibidi afike ndani ya chumba hicho. Natalie alikuwa analia. Kitendo hicho kilionekana kumkera mno mama mkwe wake. Hivyo alimwambia kijana wake, yani Martin, amtulize mke wake ili asizidi kuzua tafrani pale ndani, maana waandishi wa habari wapo kila kona kurekodi kila kinachoendelea mule ndani. Natalie, hebu tulia basi. Unajaribu kufanya kitu gani sasa? Mama yako yuko salama. Mshtuko tu. Na isitoshe tu Dr. Kiso yupo hapa kwa ajili ya kumwangalia. Hebu usilifanye hili swala likawa trending huko mitandaoni. Kauli hiyo kutoka kwa Martin huku akiwa amemkumbatia Natalie ilimfanya Natalie akatulia. Hakika kila mtu na mtue. Kwa namna ambavyo Natalie alikuwa mara baada ya kuambiwa ya kwamba mama yake kazirai, kama sio mumewe Martin kumtuliza, basi ingekuwa ni vigumu mno kwa mtu mwingine kuweza kumtuliza Natalie. Wakiwa bado wapo mule chumbani alipokuwa amelazwa mama yake na Natalie, Saidi ambaye ni mmoja wa madereva wa kampuni ya baba yake na Martin alikuja pale na kisha akasema, bosi, timu yangu ya madereva wote tupo tayari, tunasubiri tu amri yako tuianze safari ya kwenda airport kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu au la. Kwanza kijana Martin alitazama saa yake mkononi, akaona ni majira ya saa 10 kasoro za jioni. Alimtazama tena mkewe aliyekuwa amemkumbatia kana kwamba sio yeye aliyemtolea maneno machafu na kumuumiza jana usiku. Mke wangu, acha mimi niende airport sasa kwa ajili ya zoezi la kupokea mwili pamoja na familia ya marehemu. Naomba tulie hapa, mama yako yuko sawa, na kama kuna changamoto itajitokeza Dr. Kiso yupo ataweza kumwangalia sawa. Pamoja na kuwa katika msiba, kumbato la kijana Martin sambamba na maneno yake mazuri yalimfanya Natalie ajisikie faraja mno ndani ya moyo wake. Alimuitikia mumewe kwa heshima zote na kisha Martin akatoka na dereva Saidi kuelekea huko uwanja wa ndege. Mwendo wa nusu saa mbele, Natalie akiwa bado yuko chumbani alipokuwa amelazwa mama yake, haraka sana alimsogelea mama yake mara baada ya kumuona kaamka. Akiwa na sauti ya uchovu iliyoambatana na maumivu mepesi ya kichwa, mama Natalie aliuliza, nini kimetokea? Mbona niko hapa mwanangu? Mama, tulia kwanza. Huna haja kuwaza kilichotokea. Kwani unajisikiaje kwa sasa? Ni uchovu tu binti yangu. Hebu kwanza naomba maji ya kunywa kwa sababu koo langu ni kavu kweli kweli. Natalie alienda kuchukua maji na kisha akamletea mama yake. Mara baada ya mama yake kupiga mafunda kadhaa ya maji, kumbukumbu ya kile kilichokuwa kimempata mpaka ikapelekea poteze fahamu kiliweza kurejea. Haraka sana alimtazama binti yake na kisha huku akiwa na hofu akamwambia, wewe, nimemuona. Nimemuona, ni yeye kabisa. Mama, hebu tulia kwanza. Vuta pumzi kisha tulia. Haya, niambie sasa umemwona nani mamangu? Nimemwona yule kijana aliyekuja nyumbani kwetu na akasema kwamba mapacha ulionao tumboni mwako mmoja wapo ni mtoto wake. Hapo Natalie alishtuka mno mara baada ya kusikia hivyo, akamwambia mama, nini? Unamaanisha Jeff yule fundi gereji wa Sinza, Jeff Spana? Ndiyo mwanangu, huyo huyo nayemuongelea. Nimemwona humu ndani akiingia na wanaume wengine watano. Ma, lakini si ulisema amefariki dunia mara baada ya kupata ajali ya gari? Hicho ndicho kilichonifanya nizimie. Hata mimi nilikuwa najua kwamba yule kijana amekufa, lakini cha ajabu nimemwona kwa macho yangu na nina uhakika bado yupo humu ndani. Tunafanyaje sasa mwanangu? Kama kweli ni yeye, unajua atakuharibia ndoa yako mwanangu. Aliongea mama Natalie bila kujua kwamba tangia hapo ndoa yenyewe kwanza ipo kwenye kuti kavu, Muda wowote inadondoka chini, kwa maana ya kwamba tayari Martin ameshajua kama Natalie ana mimba. Usijali mama, hilo mimi nitalishughulikia mimi. Kivipi mwanangu? Jeff anachokitaka ni pesa. Na kwa sasa hapa kuna msiba, lazima tutalazimika kwanza kusubiri msiba uishe, kisha ndo aanze vitisho vyake kwangu. Hivyo mimi nitatumia tu muda kuhakikisha kwamba ndoa yangu haiharibiki kwa sababu yake. Kwa sasa wewe pumzika tu mama. Ngoja mimi nitoke nje nione kama naweza kumuona. Haya. Sawa mwanangu. Natalie alitoka mule chumbani huku akiwa na mawazo mno. Moja kwa moja alikwenda upande ambao walikuwa wamekaa wanaume. Alijaribu sana kumtazama Jeff, lakini hata hivyo hakuweza kumuona. Akiwa anarudi tena ndani kwa kupitia kwenye korido iliyokuwa inaunganisha jiko na sebule ya nyumba hiyo, aliweza kukutana pale na mama mkwe wake, yani mama yake na Martin, unaweza kumuita Madam Lizzie. Kulikoni bakteria wa familia? Unatafuta nini kwa wanaume? Au ulikuwa unaangalia kama unaweza kupata mwanaume mwingine tajiri wa kumlaghai kimapenzi kama ulivyofanya kwa kijana wangu Martin, si ndio? Maneno hayo yalionekana kumuumiza mno Natalie kihisia. Lakini hata hivyo Natalie aliamua kuwa mpole kwa sababu alielewa ya kwamba mama mkwe wake anafanya vile makusudi kwa lengo la kumkasirisha, ili amjibu tu ionekane kama vile kamdharau. Mama, sijui unanionaje, sijui unanichukuliaje, lakini nikwambie tu kwamba mwanao ndo tayari ameshanioa, kwa hiyo ni bora tu kanikubali kwa sababu ndo nimeshakuwa mwanafamilia. Eti mwanafamilia? Hivi wewe ukijiangalia unajiona unakidhi hata kwa theluthi moja tu kuwa sehemu ya familia yetu? Nakuuliza wewe binti. Hilo sasa ni juu yako mama. Kwa sasa mimi ninachokijua ni mwanafamilia. Hayo masuala ya theluthi na kuachia wewe upime vizuri kwenye mzani, pengine sio theluthi tu, bali unaweza ukapata hata kilo nzima. We binti, naona unajiamini sana eh? Unadhani hii ndoa itadumu kwa muda mrefu, si ndio? Kwa uwezo wa Mungu itadumu, sina shaka na hilo. Usimwingize Mungu kwenye hili. Hii ndoa wewe ndo uliitaka na sio mwanangu mimi. Mimi ndo niliitaka. Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba mimi ndo nimemtongoza mwanao. Mimi ndo nimelipa mahari. Mimi ndo nimepanga siku ya harusi, si ndio? Hata kama hayo yote kayafanya kijana wangu Martin, bado na uhakika kuna jambo wewe umefanya. Na nikwambie tu, fimbo ya mbali siku zote haui nyoka. Kwa hiyo kama unadhani umeshinda kwenye hili, jua ya kwamba unajidanganya tu. Anguko lako litakuwa baya sana na utatamani hata kufa hiyo siku ikifika. Mama mkwe, mama mkwe, kuna mambo yakishaandikwa na Mungu hakuna kuweza kuyapangua, labda atakaye mwenyewe Mungu. Kama ni kuolewa, mimi ndo nishaolewa mama. Kwa hiyo unapaswa kuweza kutambua kwamba mimi bado nipo sana tu, kama alivyojisemea Mwana FA kwenye wimbo wake wa Utawalini. Sawa. Imba, tamba sana, zunguka, furahia maisha kwenye hili kasri, lakini narudia tena, lakini huyo unayemwita mumeo kwangu mimi ndo mtoto. Na kwenye maisha hakuna upendo mkubwa kama wa mama na mwana. Kwa hiyo unapaswa kuweza kutambua ipo siku upendo wenu utakufa, lakini upendo wa mama na mwana utabaki milele. Na itakapofika hiyo siku, basi ndio utakuwa mwisho wako wa kutamba humu ndani. Na hapa nitakufunza mimi mwenyewe huku nikiwa nakutazama usoni. Usisahau hilo. Aliongea Madam Lizzie na kisha huyo akaenda chumbani kwake. Wakati huo kwa upande wa nje wa jumba hilo, familia marehemu nayo ilikuwa ikiwasili ndani ya jumba hilo. Kiuchumi wao hawakuwa matajiri sana kama walivyo kina Martin. Na ndio ili mazishi ya kijana wao yafanyike kwa hadhi na heshima ya hali ya juu. Baba marehemu akiwa na mkewe walikubali mazishi ya kijana wao yafanyike nyumbani kwa mwanamke aliyekuwa kamoa, yani kwao na Tamina ambaye ni mtoto wa dada yake na mzee Kausi. Yani kiufupi ni kwamba Tamina alikuwa anamuita mzee Kausi baba mkubwa, wakati watoto wa mzee Kausi, yani Martin na mdogo wake Christina, wao walikuwa wanamuita Tamina binamu. Mzee Kausi akiwa na ndugu wengine waliweza pale kuwakaribisha wanafamilia hao waliokuwa wametokea katika mji wa Arusha, mahali walipokuwa na makazi yao ya kudumu.
Karibuni sana jamani. Lakini pia poleni sana kwa hiki kilichotokea. Kwa hakika sisi sote ni wa kurejea kwa Muumba wetu, aliongea Mzee Kausi huku akipeana mkono na wageni wao waliokuwa wamewasili hapo. Muda nao uliendelea kuchanja mbuga kama kawaida yake. Majira ya saa 1:05 za usiku, kijana Martin akiwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndege binafsi iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu sambamba na familia yake iliweza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Mara baada ya taratibu za kiusalama kuweza kukamilika, zoezi la kutoa mwili wa marehemu sambamba na familia marehemu iliweza kufuatia. Binti afahamikaye kwa jina la Tamina, ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa kashazaa mtoto na marehemu mumewe, alishuka kutoka ndani ya ndege hiyo huku akiwa na mtoto wake mdogo wa kiume aliyejulikana kwa jina la Jayden. Wanasema Ulaya Ulaya tu. Pamoja na Tamina kuwa na uso huzuni kutokana na kumpoteza mumewe, lakini bado alikuwa anavutia kwa kumtazama, hasa ukizingatia ni mwanamke wa kishua, kwa hiyo mwili wake ulikuwa na matunzo. Tamina alikuwa na shepo fulani hivi watoto mjini wanaita English figure. Tamina alikuwa ni mweupe, alikuwa na ngozi nyororo isiyokuwa na mba, isiyokuwa na chunusi, upele wala harara. Alikuwa na macho makubwa hivi ya duara, huku akiwa kabarikiwa nyusi pamoja na kope nzuri zilizozidisha uzuri wake. Alikuwa na midomo mizuri ya kuvutia isiyohitaji hata lipstiki kumtamanisha mwanaume, maana yeye mwenyewe tu tayari alikuwa amejitosheleza kumtamanisha mwanaume yeyote yule rijali atakayemwona. Mara baada ya macho yake kuweza kutua kwa kijana Martin, mwanaume ambaye hakuwa kaonana naye kwa zaidi ya miaka 5, haraka sana alimkimbilia na kisha akamkumbatia huku akiwa analia. Wakati huo mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Jayden alikuwa kabebwa na house girl wake. Martin, mume wangu sipo naye tena Martin, aliongea mwanadada Tamina huku akiwa analia kwa uchungu mno. Ilibidi kijana Martin amtulize huku akimpa moyo kwamba kilichotokea sio makosa yake bali ni mapenzi ya Mungu. Kufa ni jambo ambalo haliepukiki, kwani kila kiumbe kilichokuwa na uhai hapa duniani lazima kife. Baada ya Tamina kuwa katulia, macho yake yalitoa kwa yule mtoto ambaye Tamina alikuwa kaja naye. Kijana Martin hakuamini kile alichokuwa amekiona machoni mwake. Yule mtoto alikuwa kafanana naye, utadhani labda akatolewa photocopy. Kuanzia nywele, rangi, muonekano wa sura na ngozi vilikuwa vinafanana na yeye. Tofauti kubwa iliyokuwepo kati yao ni kwamba yeye Martin alikuwa ni mtu mzima na kale katoto ndo kwanza kalikuwa kana miaka 4 tangia kazaliwa huko Los Angeles nchini Marekani. Martin ilibidi aulize, huyu mtoto ni wa kwako? Aliuliza kijana Martin huku akiwa anamchukua yule mtoto kutoka kwa house girl wa Tamina. Ndio, anaitwa Jayden. Mimi na marehemu, yani baba yake, tulikuwa tumepanga mwishoni mwa huu mwaka tuje Tanzania ili mumuone, lakini sivyo bahati tumekuja bila babake. Kwanza Martin alitabasamu tu huku akiwa anakatazama kale katoto. Wakati huo kale katoto nako kalikuwa kanamshangaa tu Martin. Ni wazi kwenye akili yake kalikuwa kanajiuliza yule mtu ni nani, maana anaonekana kufanana naye karibia kwa kila kitu. Mama aliwahi kuniambia kwamba mtoto wako kafanana sana na mimi, lakini sikumzingatia yale aliyokuwa ameniambia mama, lakini leo hii najionea kwa macho yangu mimi mwenyewe. Aisee, unaweza kusema kama vile nimetolewa photocopy. Aliongea Martin huku akiwa anacheka, kitendo kilichomfanya Tamina kidogo tabasamu huku akisema, uko wetu una damu kali ujue. Hata mtoto wa Uncle Richard alikuwa anafanana sana na mamangu. Ya, ni kweli Tamina. Kwa staili hii, yani ikatokea mtu akatusingizia mtoto, ni rahisi tu kuweza kujua, maana sisi damu yetu ya ukoo ni kali mno. Baada ya kuzungumza kwa sekunde kadhaa, waliingia kwenye magari tayari kwa kuanza safari kuelekea sasa Masaki, nyumbani kwao na kina kijana Martin. Wakiwa ndani ya gari, Martin aliamua kuweza kumsemesha mtoto Jayden. Alimwambia pale, mambo mtoto mzuri. Hata tujiongee ujue. Mimi naitwa Uncle Martin, wewe unaitwa nani? Yule mtoto Jayden hakujibu chochote, badala yake alibaki tu anamtazama tu Martin. Ilibidi Martin amuulize Tamina kwamba ina maana huyu hajui Kiswahili au?
Hamna, anajua. Ni vile tu hajakuzoea. Na isitoshe atakuwa anashangaa kuona amefanana sana na wewe. Oh, basi nitahakikisha ananizoea mpaka nasahau kurudi Marekani. Aliyezungumza hayo Martin. Mwendo wa dakika 45 mbele tayari walikuwa wameshafika Masaki, nyumbani kwa kina Martin. Wakati huo mwili wa marehemu wenyewe ulikuwa umepelekwa katika hospitali moja private kwa ajili ya kuweza kuulaza kwenye chumba cha maiti, yani mochwari. Kama unavyojua, wanawake wanasifika kwa kuwa na machozi ya karibu. Kitendo cha Tamina tu kufika pale ndani kiliamsha hisia za kina mama waliokuwa wako pale ndani, kiasi cha kufanya sasa waanze kulia. Vilio viliendelea pale kwa muda wa zaidi ya masaa kama mawili, ambapo Tamina aliingizwa kwenye chumba kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yake. Kwa kuwa alikuwa na uchovu wa safari ya kutwa nzima sambamba na muda wote alikuwa analia, aliweza kulala usingizi mzito pale tu walipoweza kumuingiza mule chumbani. Wakati huo mwanadada Natalia alikuwa ni mtu wa kutizama tu kila kinachoendelea, kwani familia mumewe ni kama vile ilikuwa inamtenga hivi karibia kwa kila jambo. Sasa majira usiku watu wakiwa wamelala, Natalia aliyokuwa amejikalia tu kwenye sofa huku mumewe akiwa kalala kitandani, aliamua kuweza kutoka chumbani kwa lengo la kwenda kupunga upepo nje, maana sasa kama unavyojua dana joto ni sawa na samaki na maji. Akiwa zake katulia nje kwenye bustani, anapunga zake pale upepo, ghafla alimuona Tamina akiwa anakuja pale alipokuwa. Kwa muonekano wa Tamina yeye mwenyewe alikiri kabisa ya kwamba Tamina alikuwa ni mwanamke mrembo, ingawa kama utamlinganisha na yeye bado alijiona kabisa yeye quality yake ni ya juu zaidi, ingawa yeye ni binti kutoka familia kimaskini tu. Mbona umekaa hapa peke yako Natalia? Aliuliza Tamina, kitendo ambacho kilimshangaza kidogo Natalia, kwani hakutegemea kuona kama Tamina atakuwa anajua jina lake. Nimekosa usingizi kabisa na ndio maana nimeamua kuweza kukaa hapa kupunga upepo. Vipi kuhusu unajisikiaje kwa sasa? Kwa kweli sijui. Maisha yangu yalikuwa na furaha sana, lakini ghafla kila kitu kimeharibika. Yaani kilichotokea kwangu natamani hata kiwe ni mchezo wa kuigiza, ili nikiamka nisione hiki, lakini kwa bahati mbaya haiko hivyo. Pole sana Tamina. Mitihani kwa mwanadamu ni sehemu ya kipimo chake cha imani kwa Mungu wetu. Hii kauli mimi nimerithi kutoka kwa mamangu. Kila napokuwa kwenye nyakati ngumu kwenye maisha yangu huwa ninajitamkia maneno hayo. Walau huwa napata nguvu ya kusonga mbele. Hivyo hata wewe pia unapaswa kuweza kujipa moyo. Hili jambo litapita na maisha mengine yataendelea tu. Ya, ni kweli uko sahihi, lakini kusema ule kweli nitamkumbuka sana mume wangu Michael. Hata hivyo nina amani ya moyo kwa sababu kaniachia mtoto. Na kila nikimwangalia mtoto wangu nitakuwa namkumbuka mume wangu kipenzi. Hongera sana. Wanasema mtoto ni baraka kwa familia. Mungu ampe afya njema mtoto wako. Asante sana Natalia, lakini pia nakuombea ndoa yako na binamu yangu Martin iwe yenye amani na upendo. Na waombea mpate watoto wengi vile mpendavyo, kwa sababu umesema watoto ni baraka. Nashukuru Tamina. Mungu aangazie maisha yako mapya utakayoanza tena ndugu yangu. Basi sawa, mimi ngoja nikalale, maana kesho ratiba zitakuwa ni nyingi sana ukizingatia mimi ndo mke wa marehemu. Sawa Tamina, usiku mwema. Mara baada ya Tamina kuingia tu ndani, ghafla kijana Jeff alijitokeza mbele ya Natalia mithili ya mzimu. Na hivyo ukizingatia ilikuwa ni usiku, kitendo hicho kilifanya Natalia aogope sana. Lakini hata hivyo alisita kupiga kelele kwa sababu Jeff alimwonyesha ishara ya kwamba kae kimya, ikiwa atapiga kelele watu wakaamka pale msibani, basi naye pia atasema kila kitu hadharani kuhusu mimba ambayo Natalia yuko nayo. Sasa baada ya Natalia kuwa kimya, yani baada ya kutulia, Jeff alimuonyesha ishara ya kumtaka amfuate mahali. Natalia hakuwa na jinsi zaidi ya kumfuata tu Jeff kwa nyuma. Moja kwa moja walikwenda mpaka nyuma ya bustani ambapo kulikuwa kuna miti mirefu iliyowafanya wao sasa wawili wasiweze kuonekana na watu wengine kiurahisi. Vipi, naona umeshtuka sana kuniona. Ulidhani nimekufa kweli, si ndio? Natalia ikiwa na uoga alimtazama Jeff na kisha akamwambia Jeff, unafanya nini hapa?
Natalie. Tulia, huu ni mchezo wala hata hutaki hasira. Kama ulidhani umenikwepa mimi kwa kuamini ya kwamba nimekufa, basi ulikuwa unajidanganya. Mimi nipo hai kama unavyoona hapa. Kilichotokea hospitalini ule ulikuwa ni mchezo wangu tu, na wala sikuwa nimekufa. Nilifanya ule mpango na daktari nikiamini kabisa mama yako atakapokuja hospitalini atajua nimekufa, na kwa bahati nzuri mchezo wangu umeenda kama nilivyotaka. Sikiliza Jeff, huu sio mchezo, haya ni maisha halisi. Hebu sema kwa nini uko hapa, na kwanza umewezaje kuweza kuingia mpaka humu ndani wakati wewe sio mwana familia na wala hata hujapewa mwaliko wa msiba? Kwa msiba na mwaliko siku hizi eti? Okay, tuseme upo sahihi. Mimi sio mwana familia, sijapewa mwaliko wa msiba. Ila nipo hapa kama dereva mpya wa hii familia ya mume wako. Kwa unapaswa kuweza kujua kwamba utaniona sana tu tena sana. Sijui unanielewa kinachokiongea? Ati nini? Natalie alihisi kama vile amevurugwa kichwa kizima. Uwepo wa Jeff mule ndani, alijua kabisa utakuwa ni kikwazo kwenye ndoa yake. Jeff, hayo sio makubaliano yetu. Ulisema nikupe pesa milioni 100 na kisha utakaa mbali na maisha yangu. Sasa nini kimekufanya wewe uje kufanya kazi hapa? Kwa sababu umekwenda kinyume na makubaliano yetu, Natalie. Nilikwambia kabla ya ndoa unapaswa kuweza kunipa milioni 100, lakini ulifanya nini? Hukunipa hata senti. Na zaidi tu kwamba ulifurahia uliposikia kwamba mimi nimekufa, si ndio? Nisikilize Jeff. Niliacha mchakato kukupatia hizo pesa kwa sababu niliamini kwamba wewe umekufa. Hilo mimi alinihusu Natalie, kwa sababu hukupaswa kuweza kuamini tu, bali ulipaswa kuweza kuthibitisha kwa macho yako. Baada ya kuambiwa na mama yako ya kwamba nimekufa, hukutaka hata kuweza kujua nimezikwa wapi. Kama ungefanya hivyo, natumai ungeweza kugundua kwamba mimi nilikuwa sijafa. Okay, sawa, hilo limepita. Naomba sasa tumalize hili swala. Ondoka humu ndani sasa hivi na kisha kaa subiri pesa zako milioni 100 nitakuletea mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Kwa sasa sifanyi biashara za mali kauli mimi. Kama kweli unataka niondoke hapa, nipe milioni 100 nitaondoka hata sasa hivi. Lakini kama unaona jau, basi jua tu kwamba nitaendelea kuwa hapa ndani kadiri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo mdogo mdogo ukweli utakuwa ukisambaa taratibu. Sasa kama ukifanya hivyo Jeff, utapata faida gani? Mimi nataka kutengeneza maisha yako, ya mtoto wako. Kwa nini unakuwa ni mbishi kuweza kuelewa? Natalie, msimamo wangu ni huo. Nipe pesa niondoke. Nikishaondoka hapo usitegemee kuniona tena humu ndani. Uwe na usiku mwema. Aliongea Jeff na kisha akaondoka zake huku akimwacha Natalie. Natalie alikuwa na mawazo, maskini ya Mungu. Binti huyo alijikuta akikaa chini huku akiwa haelewi sasa afanye nini. Kilichokuwa kinamuumiza ni kwamba atapata wapi milioni 100 ambazo Jeff anazitaka, lakini hatima ndoa yake itakuwaje, kwani tayari mumewe ameshajua kuhusu ujauzito wake. Sasa akiwa na mawazo sana, unajua alijikuta akipitwa na usingizi pale pale kwenye bustani ya maua. Bustani ya maua iliyokuwa ipo uani mwa jumba hilo. Asubuhi ya siku iliyofuata, akiwa bado yupo kwenye usingizi mzito pale pale kwenye bustani, ghafla aliamka mara baada ya kutikiswa na mtu ambaye alikuwa akimwamsha. Alipofumbua macho yake kwanza alishangaa kutokana na mtu aliyekuwa amemuona mbele yake. Alijaribu pale kufikicha kwanza kwa macho yake, huku akiwa na imani ya kwamba huenda kile anachokiona ni ndoto, lakini haikuwa hivyo. Bado mtu aliyekuwa mbele yake aliendelea kuonekana na taswira ni ile ile iliyomfanya Natalie sasa ashangae sana. Huyu mtoto wa nani? Mbona kafanana sana na mume wangu Martin? Ni swali ambalo mwanadada Natalie alikuwa anajiuliza ndani ya moyo wake, na hii ni mara baada ya kuweza kuamshwa na Jayden, mtoto wa Tamina, binamu yake na Martin. Zilipita pale sekunde kadhaa akiwa anatazamana na hako katoto, na ndipo katoto hako kakaongea. Morning Auntie Natalie. Kalisimama hako katoto, kitendo ambacho kilizidi kumshangaza Natalie, kwani hakudhani kama mtoto huyu atakuwa anamjua yeye. Oh. Morning. Unaitwa nani mtoto mzuri? Naitwa Jayden. Jina lako zuri kama ulivyo mtoto mzuri. Hata wewe Auntie Natalie ni mzuri pia. Nilipenda sana ulivyovaa siku ya harusi yako. Oh. Jamani, mtoto mzuri, kumbe ulikuwepo pia kwenye harusi yangu. Mbona sikukuona? Hapana, mimi sikuwepo kwenye harusi yako. Mama alinionyesha video za harusi yako na Uncle Martin. Kumbe mama yako ni nani? Anaitwa Madam Tamina.
Tumekuja wote hapa Tanzania sasa hivi bado yuko ndani kalala. Nikamwamshe? Hapana, hapana, hapana. Mwache mama alale tu. Hamna haja kuweza kumwamsha. Sawa, ila nilikuwa naomba unipeleke chumbani kwa Uncle Martin, nimemtafuta sijamuona. Mpaka hapo Natalia tayari alikuwa ameshaelewa ya kwamba yule mtoto ni wa Tamina. Na kilichompa mawazo kwa wakati huo ni kwa nini yule mtoto afanane sana na Martin. Na hata hivyo hakutaka kuonesha waziwazi mawazo yake kwa yule mtoto. Hivyo aliamua kujifanya kafurahia sana kumwona. Alimchukua na kisha akaenda naye chumbani kwa Martin. Wakati huo kijana Martin alikuwa tayari ameshaamka, ila bado alikuwa hajatoka kitandani. Natalia na yule mtoto Jayden walipoingia tu mule chumbani, mtoto Jayden alimkimbilia Martin na kisha alimrukia pale kitandani huku akionekana kuwa na furaha mno. Kitendo hicho hata Martin pia unajua kilimshangaza kidogo, kwani hakutegemea kama yule mtoto anaweza kumzoea yeye mapema kiasi kile. Oh, my baby Jayden. Naona leo una furaha sana. Ndio Uncle Martin, mama aliniambia kwamba unaenda kuwinda wanyama porini. Nataka na mimi ukanifundishe kuwinda Uncle Martin. Mwanangu shujaa, yani umerithi vyema kabisa utaratibu wa ukoo wetu. Na hata mimi nilipokuwa mdogo, unajua babangu alinifundisha kuwinda. Kwa hivyo sio na shaka nitakupeleka mawindoni na kisha nitakufundisha kuwinda. Ngoja nikamwage mama basi ili twende. Sio leo mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu hapa nyumbani kuna jambo tunalifanya. Kwa hiyo tukishamaliza tutafunga safari kwa ajili ya kwenda mbugani. Tena tutaenda na helikopta. Wewe unapenda kupanda helikopta? Ndio Uncle Martin, napenda. Basi tutaenda na helikopta. Sawa, basi ngoja nikamwambie kabisa mama andae nguo zangu ili usiku ikifika tunaenda mbugani. Na okay, sawa, haina shida. Mtoto Jayden huku akiwa na furaha alitoka mule chumbani mbio mbio. Wakati huo Natalia yeye alikuwa katulia tu. Kwenye akili yake alikuwa akiwaza na kuwazua kwa nini yule mtoto kafanana sana na Martin. Pamoja na mama yake kuwa na undugu na Martin, lakini bado akili yake ilikuwa ina shida, yani anashindwa kabisa kukubaliana na kile kitu ambacho anakiona. Ule mfanano umetokana na wao kuwa ndugu? Hapana ise. Sasa mara baada ya mtoto Jayden kuwa katoka mule chumbani, Natalia alimtazama mumewe na kisha kwa sauti ya upole akasema, za asubuhi mume wangu. Martin ambaye bado alikuwa na hasira mno na Natalia alimtazama kwa macho makali na kisha akamwambia, kwa hiyo hiyo ndio mbinu yako mpya, si ndio manake? Mbinu? Una maana gani kusema mbinu? Unadhani kumtumia mtoto wa binamu yangu ndio kutanifanya mimi nisahau ushetani wako kwangu? Mume wangu, mbona unatamka maneno makali sana kwangu? Nimtumie mtoto wa binamu yako kivipi sasa? Yule mtoto kanikuta nimelala kule nje, kaniamsha, kisha anataka nimlete kwako. Sasa kosa langu hapo lipo wapi mume wangu? Sikiliza mpoze. Yaani usilete mazoea na yule mtoto kwa sababu ni mdogo, hajui huu shetani wako ambao wewe umeufanya kwangu. Kwa naomba usinifanye nikafanya maamuzi magumu zaidi hali ya kuwa tuna tukio la msiba humu ndani. Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini mbona yule mtoto kafanana sana na wewe? Kwa hiyo ulitaka fanana na nani? Na mbuzi au? Hapana mume wangu, sina hiyo maana. Kumbe maana yako ni ipi yani? Unataka fanana na nani yani? Maana yangu ni kwamba yule mtoto kafanana mno na wewe. Yaani kama vile katolewa kopi. Natalia, hebu nitolee huo ujinga wako. Kama huna la kuongea naomba ukae kimya. Sijisikii kabisa kurumbana na wewe leo. Alafu kingine, yule mtoto ni wa binamu yangu Tamina. Kwa hiyo ni sehemu katika ukoo wetu. Binamu yako, sio? Lakini wanasemaga binamu ni nyama ya hamu. Iwe nyama ya hamu, iwe nyama ya kushiba, iwe nyama ya kuonja, iwe nyama ya kudokoa, wewe na kuhusu nini? Martin alijibu kwa dharau huku akiwa anapiga hatua kwenda bafuni. Kauli hiyo ya wewe inakuhusu nini ilimkera sana Natalia. Kwa namna anavyompenda Martin, alafu Martin anasema wewe inakuhusu nini? Hilo swala kusema kweli Natalia alishindwa kabisa kuvumilia kwa hasira za ajabu zilizotokana na msukumo wa homoni kutokana na hali yake ya ujauzito. Alijikuta na mkwida shingoni Martin, kisha kazama naye mpaka bafuni. Wakawa wamesimama pembezoni mwa bomba la mvua lililokuwepo mule bafuni. Natalia akawa anasema, hivyo mwanaume, wewe unajiona nani yani? Nimekuwa mpole kwako, natii kila unaloniambia na kufuata amri zako kwa sababu nakupenda, lakini pia wewe ni mume wangu. Sasa unawezaje kusema jambo serious kama hili mimi kwamba linihusu?
Alihoji Natalia, kitendo kilichofanya hata Martin mwenyewe ashangae. Tokea kamjua Natalia, hakuna siku aliwahi kumuona akiwa na hasira kama siku hiyo. Kwa kuelewa hali yake ya ujauzito, aliona haitokuwa busara kama naye ataamua kuweza kuwa juu. Hivyo aliamua kuweza kujishusha kwanza ili ajue kwa nini Natalia akawa na hasira namna ile. Natalia, ndio unafanya nini sasa? Yaani hizi hasira zote ni za nini? Kwanza kama ni hasira, mimi ndo nilipaswa kuweza kuwa na hasira na sio wewe. Martin, sitaki mzaha hapa. Niambie ukweli, yule mtoto ni wa nani? Ah. Yaani wewe umechanganyikiwa ama? Kwani wazazi wa yule mtoto wewe huwajui ama? Anyway, kama umesahau nitakukumbusha. Mamake ni Tamina ambaye ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Na baba yake anaitwa Michael. Isivyo bahati Mungu kampenda zaidi. Martin, mimi sio mtoto mdogo. Niambie ukweli, baba yule mtoto ni nani? Yaani nitaharibu huu msiba kwa fujo. Nadhani ulinioa bila kujua kwamba nikiwa na hasira na kwaje kwaje. Sasa naomba uniambie ukweli kabla sijafanya vurugu hapa. Ukweli gani ambao unautaka kuhusu baba yule mtoto? Nimekwambia babake ni Michael. Sasa kwa nini nafanana na wewe kiasi kile? Damu yetu ya ukoo ni kali mno. Hilo ndo sitaki sasa kulisikia. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini Martin. Yaani usinidhani kwamba unaniweza. Labda unaweza kunipumbaza tu kiurahisi rahisi namna hiyo tu. Yaani mtoto kafanana na wewe kiasi kile alafu unaniambia kwamba oh, habari za damu ya ukoo sijui na nini. Niambie ukweli. Mtoto ni wako, si ndo manake? Natalia, unavuka mipaka yako sasa. Unawezaje kusema yule mtoto ni wangu, ni wa kwangu? Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nimelala na binamu yangu, si ndo manake? Alafu kwanza wewe unapata wapi nguvu ya kunitunishia mimi misuli? Hiyo mimba ulionayo tumboni ni ya kwangu hiyo? Nakuuliza wewe, mimba hiyo ulioibeba tumboni mwako ni ya kwangu? Wewe vipi wewe? Pale pale Natalia alibadilika kutoka kwa mtu mwenye hasira. Alijikuta alianza kutokwa na machozi huku akiongea kwa hisia kali mno. Martin, najua nimekukosea lakini huwezi kunilipa namna hii. Kama issue ni mimba, mimi nipo tayari kuitoa kama unataka iwe hivyo. Lakini siwezi kukubali uniletee mtoto wa nje ya ndoa. Kama ni watoto mimi nitakuzalia mimi Martin. Hivyo unajielewa wewe? Eh? Kwanza umenikaba kwa kosa ambalo sijalifanya. Unahisi Jayden ni mtoto wangu, kisa tu amefanana na mimi. Yaani kabisa unanipandishia mimi hasira mbele yangu. Hivi nikuulize wewe, kati yangu mimi na wewe, nani wa kuwa na hasira hapa? Yaani kati yangu mimi na wewe, nani anatakiwa kuwa na hasira na mwenzie? Hebu vuta picha, wewe ndo mimi. Mke wako uliomuoa karibuni ana mimba, tena mimba yenyewe ni ajabu ajabu kweli kweli. Mapacha ambao kila mmoja na baba yake. Aya, ashumu wewe sasa, ndio ungekuwa mimi ungefanya nini? Unaniambia kwamba watoto wa nje ya ndoa huwataki. Wewe hao mimba uliobeba hiyo ya wapi hiyo? Ya ndani ya ndoa au pembezoni au bavuni mwa ndoa? Hivi ulishawahi kujiuliza hata kidogo ya kwamba nawaza nini kwenye akili yangu? Au kisa tu unaona sijachukua maamuzi yoyote yale kwako mpaka sasa hivi ndio unadhani kama vile nimekuchukulia poa, sio maana yake? Nakuuliza wewe, yaani unaona kama vile nimenyamaza, unanichukulia bwege? Martin, usibadili mada hapa. Nataka kujua yule mtoto ni wa nani. Wazazi wake tayari unawajua. Sina haja kuendeleza hilo jambo. Kwanza unanipotezea muda, toka umbafuni, nataka kuoga mimi. Sisi ni wanandoa. Kwa sasa ni mwili mmoja, kwa hiyo wewe oga tu. Ila maswali yangu naomba unijibu. Wewe unasema nini wewe? Yaani nioge mbele yako, mwanamke msaliti kama wewe? Mimi sio msaliti Martin. Nilikueleza namna ilivyokuwa Martin. Maisha yangu mimi yalikuwa ni mabaya sana. Sikuwa na uhakika kama ni kweli utanioa. Sasa kosa langu hapo mimi liko wapi? Kwa hiyo, kwa hayo maelezo yako nataka kuweza kuhalalisha kwamba hiyo mimba ulionayo ni sawa tu kwangu, sio maana yake? Bado sijajifungua Martin, naweza nikatoa hii mimba. Sasa kama unaweza hilo, kwa nini bado uko nayo mpaka sasa hivi? Au ndo tuseme kwamba hujui wapi pa kutolea? Martin, hata nisipoitoa hii mimba, hao watoto sio katika ukoo wako. Hawatarithi chochote kutoka kwako. Na kama ni kuhusu malezi yao wala hata usijali. Mimi nitawalea mwenyewe, lakini vipi kuhusu wewe na huyu mtoto wako? Natalia, hebu usinichanganye asubuhi yote hii.
Leo na ratiba nyingi sana alafu na ni nzito. Naomba usinisumbue tafadhali. Alafu huo upuuzi wako unaowaza naomba uishie humu humu ndani. Ukitoka tu huko nje nisione wala kusikia unaliongelea hilo swala. Kwa nini? Au hutaki siri yako ijulikane, si ndio? Kwamba umeoa lakini kumbe tayari una mtoto na mwanamke mwingine, tena mwanamke mwenyewe ni binamu yako. Kauli ile ilionekana kumkera mno Martin. Kwa hasira alimshika nywele Natalia na kisha akamvutia kwake kiasi cha kufanya sasa miili yao ikawa imegusana sehemu za kifuani. Hapo akawa wanatazamana kwa karibu zaidi. Unataka kunipiga kwa sababu nimesema ukweli, si ndio? Nipige. Nipige, nipige tu Martin. Nipige. Ila kama ni haki yangu siwezi kuacha kuhoji. Alilalamika Natalia huku machozi yakiwa yanamtoka. Martin alikuwa bado tu kamshikilia nywele zake Natalia. Alianza pale kuongea. Nisikilize wewe. Kama ningekuwa namtaka binamu yangu Tamina, basi ningekuwa nimeshamuoa zamani sana. Tamina amekulia humu humu ndani na mpaka namuona. Nimesoma sekondari moja na yeye. Tumekuwa tukiheshimiana kama kaka na dada kwa miaka mingi tu. Hata huyo aliyekuwa mume wake ni mimi ndiye niliweza kumfanyia mpango wa kumpata, kwa sababu sikutaka aolewe na mwanaume mwingine asiyewajibika kwa familia yake. Ni vile tu Mungu kampenda zaidi, kaamua kuweza kuichukua roho yake kupitia ajali ya gari alikuwa ameipata huko Los Angeles, Marekani. Sasa kama unatafuta sababu ya kuweza kuhalalisha hiyo mimba yako kwangu, naomba utambue tu kwamba kamwe hutafanikiwa kwa hilo. Hapa wewe ndo msaliti. Wewe ndo umetumia uaminifu wangu kwako kama sehemu ya kujinufaisha. Ina maana kama nisingejua, leo hii ningekuwa naenda kuwa baba wa watoto ambao sio kwangu. Naomba hili swala liishe. Hukumu yako nitaitoa baada ya huu msiba kuweza kupita. Nadhani tumeelewana. Aliongea Martin huku akiwa anamtazama Natalia. Kwa jinsi mwanadada huyo alivyokuwa ni mrembo, kitendo cha wao kuwa wamegusana kwa baadhi ya sehemu za miili yao kilifanya hisia za Martin zihame pale pale. Pamoja na kwamba Natalia alikuwa katika hali ya huzuni, bado uzuri wake ulikuwa uko pale pale. Hakika mwanamke huyu kama ni uzuri Natalia, basi alikuwa kabarikiwa nao, kwani hata alipokuwa akilia bado alikuwa anavutia kwa kumtazama. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ndivyo uzalendo ulikuwa unazidi kupungua kwa kijana Martin. Moyoni mwake ni kama vile kulikuwa kuna nafsi mbili, ambapo moja ilikuwa inamwambia huyo ni mwanamke wako halali kabisa wa ndoa, hivyo ana haki ya kuweza kuburudika na yeye vile ambavyo anajisikia. Lakini kuna nafsi ya pili ilikuwa inamwambia kwamba yule mwanamke ni msaliti, hafai kabisa kuwa mke, hivyo asijaribu kabisa kulala naye, kwani atakuwa akajichukulia tu mikosi kutoka kwake. Lakini hata hivyo nguvu ya matamanio ya kimwili ilionekana kumshinda kijana Martin. Alijikuta pale akianza kumpiga mabusu Natalia, tena kwa fujo kweli kweli. Lilikuwa ni tukio la ghafla mno, ambapo hata Natalia mwenyewe hakutegemea kama ile mazungumzo baina yake na mumewe yataishia kwa mumewe kuanza kumtandika pale mabusu motomoto namna ile. Kadiri muda ulivyozidi kwenda, ndivyo ashki ya tendo miongoni mwao ilizidi kupanda. Martin alifungulia bomba la mvua, ambapo wote kwa pamoja walianza pale kuoga huku wakiendelea kunyonyana ndimi zao. Kwa hakika kama ungewaona usingeamini hata kidogo ya kwamba ndio watu ambao muda mfupi tu uliopita walikuwa wakijibizana pale kwa maneno. Baada ya kupandishana hamu kwa muda, Martin alimbeba Natalia na kisha akaenda kumlaza kitandani. Waliendelea pale kupeana pale mabusu motomoto. Kila mtu alikuwa anataka kuhakikisha kuwa anamuonesha mwenzie kwamba mapenzi anayajua. Taratibu Martin alimvua gauni Natalia, akamtoa na sidiria. Nyie, kama ushawahi kusikia mtu kapagawa na mapenzi, basi mmoja wao ni huyu Martin. Mara baada ya kuona kwamba kifua cha Natalia kilikuwa kimejaa vizuri kama embe dodo, zilikuwa safi kabisa, mithiri ya mshale wa sultani, naweza nikasema. Martin alijikuta akivamia kifua hiko, alianza pale kujisevia tu vile ambavyo alikuwa anataka. Sasa wakati huo Natalia alikuwa katulia tu, alikuwa akisikilizia mautundu ya mumewe. Martin, Martin! Sauti ya mamake na Martin kutoka nje ya chumba hicho ilimfanya Martin aache kwanza kile alichokuwa anataka kuweza kukifanya kwa mkewe. Alienda pale akafungua mlango ambapo alimkuta mama yake akiwa kasimama huku mkononi akiwa na ufunguo wa gari. Mama, shikamoo. Marahaba. Ina maana wewe bado ulikuwa umelala? Hapana mama, ndo nilikuwa nataka kujiandaa ili nitoke nje. Basi fanya haraka, babako pamoja na wazee wengine wanakusubiri, wanataka muende makaburini kuangalia eneo zuri la kumpumzisha Michael.
Sawa mama, nakuja sasa hivi. Alafu mke wako bado yuko wapi kwani? Yupo ndani. Mwambie aje huku uani kujumuika na kina mama. Yeye ni sehemu ya hii familia. Sawa mama. Baada ya mama Martin kuondoka, Martin hakutaka tena kuendelea kula penzi la mkewe. Badala yake alienda pale kwenye kabati lake la nguo na kisha alianza pale kuchagua nguo kwa ajili ya kuweza kuvaa. Sasa wakati huo, kusema ule ukweli, Natalie alikuwa yuko hoi pale kitandani. Mawazo yake kihisia yalikuwa yako mbali vibaya mno. Kitu pekee alichokuwa anakihitaji kwa muda huo Natalia ni kupewa penzi tu na mumewe. Alipoona kwamba mumewe yupo bize kuvaa nguo, aliamua kuweza kumfuata kwa mwendo wa kimahaba na kisha akamkumbatia pale kwa nyuma, huku akiwa anamwambia kwamba mume wangu, unataka kwenda wapi tena? Wakati huo akili ya Martin haikuwa tena kwa Natalia. Kwanza alimsukumia pembeni na kisha akamwambia, sikiliza, wewe usinizoezoe. Yaani sihitaji kusikia huo ujinga wako. Lakini mume wangu, nipe basi hata kidogo, mimi nipo hovyo ujue. Unaniachaje sasa hivi jamani? Kwa hiyo hivi ndivyo ulivyopata hiyo mimba, sina maana? Yaani ulifanya na mtu wa kwanza, muda huo huo kaenda kwa mtu wa pili, manake ndio maana ukaenda ukafanya naye tena. Martin, huu sio muda wa kuliongelea hilo. Kwanza ni maisha yangu ya nyuma. Naweza nikasema hayana maana kwenye ndoa yetu. Hivyo ni kichaa, si ndio? Hayana maana wakati una mimba. Nisikilize wewe mjinga. Sijui hata ni nini kimeweza kunipata mpaka nikakutamani. Ila nikwambie tu kwamba sitofanya chochote kwenye huo mwili wako mchafu. Subiri msiba uishe, nifanye maamuzi ambayo yatakuweka huru. Utakuwa huru kufanya huo shetani wako na wanaume wengine na sio mimi. Martin mara baada ya kuongea vile, alivaa koti lake la suti nyeusi na kisha huyo akatoka mule chumbani huku akimwacha Natalia. Alikuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kufanya tendo. Sasa ndo nini Martin? Yaani unanipandisha hisia alafu unaniacha bila hata kufanya kitu chochote. Mambo gani sasa haya? Alilalamika Natalia huku akionekana kuhitaji sana kupewa penzi siku hiyo. Akiwa bado katulia tu mule chumbani, simu yake mkononi ilianza kuita na alipoitazama aliona ni namba mpya ambayo hakuwa ameisave kwenye simu yake. Aliamua kuipokea ili ajue aliyekuwa amempigia ni nani. Hello? Umefikia wapi? Sauti kwa kutoka kwa kijana Jeff ilisikika hivyo. Ah, kumbe ni wewe. Namba yangu umeipata wapi Jeff? Na nani kakwambia unipigie? Sidhani kama hayo maswali uliweza kuniuliza kwangu ni ya muhimu. Niambie umefikia wapi kuhusu hizo milioni 100. Jeff, hivyo una matatizo gani lakini? Unajua kabisa mimi ni mke. Nimeolewa, humu ndani sina kazi yoyote ya maana. Na isitoshe humu ndani kuna msiba. Sasa hizo milioni 100 nazitolea wapi mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi umeshindwa kuweza kumshawishi mume wako kupatia hizo pesa? Kama unadhani hiyo kazi ni rahisi, nenda kaifanya mwenyewe. Nenda kamshawishi akupatie basi hiyo pesa. Unajaribu kunitukana, si ndio? Sio kama nakutukana, bali najaribu kukuonesha ugumu wa hicho ambacho wewe unachokitaka. Na okay, sawa, kama umeshindwa basi ngoja na mimi nifanye kile ambacho napaswa kuweza kukifanya. Jeff, niko chini ya miguu yako. Naomba usiliseme hili jambo kwa watu. Tambua kwamba familia ya Martin itakapojua kuhusu hili, sio mimi tu, bali mpaka mtoto atateseka. Hapana, usijaribu kuipoza kasi yangu kwa kusingizia mtoto. Wewe ulikuwa hutaki kabisa mimi nimjue mtoto wangu.
Ulikuwa umepanga mtoto wangu kumpeleka kwa baba mwingine, kwa hiyo usizani kama labda naweza kukuamini kirahisi rahisi tu kwa kila kitu ambacho unaniambia. Fanya ufanye nipate hizo hela, vinginevyo nakuhakikishia nitaharibu ndoa yako. Kwanza pale pale simu ilikatwa. Maskini mwanadada Natalie alizidi kupagawa. Hamu yote ya kutaka kufanya tendo na Martin ghafla ilikuwa imeisha. Kitendo cha Jeff kumpiga mkwara ya kwamba anahitaji hizo pesa kilimuumiza sana kichwa. Nitafanyaje sasa Mungu wangu? Milioni 100 mimi nitaitoa wapi jamani? Wakati huo kule tayari mzee Kausi, Martin pamoja na wazee wengine walikuwa wakiingia kwenye magari tayari kwa kuanza safari ya kwenda makaburini ili kuweza kuchagua eneo ambalo patachimbwa kwa ajili ya kuweza kumlaza Michael kwenye nyumba yake milele. Baada ya kuwa wameingia kwenye magari, safari kuelekea makaburini ilianza. Mmoja ya madereva ambao walikuwa wanaendesha magari hayo yanayoelekea makaburini alikuwa ni Jeff. Gari ambalo alikuwa anaendesha yeye, ndani yake kulikuwa kuna wazee 7 ambao hawa wote walikuwa ni ndugu kutoka familia ya Michael, yani mume wa Tamina. Mzee mmoja miongoni mwao muda wote alionekana kuwa yuko mbali sana kimawazo. Mwanzoni wazee wenzio walichukulia ni kwa sababu ya msiba na ndio maana anaonekana kuwa mbali kimawazo. Lakini kadiri safari ilivyokuwa inazidi kwenda ndivyo alivyokuwa anazidi kuonekana kuwa hayupo sawa kifikra. Mzee Teguza, mbona wewe huchangii mawazo yoyote ndugu yangu? Ni kama vile uko mbali kihisia mno. Kwani unawaza nini? Maana kama ni msiba ndo umeshatokea ndugu yangu. Alihoji mzee mmoja, na ndipo mzee Teguza ambaye alikuwa ni baba mdogo wa marehemu Michael alimtazama mzee mwenzie na kisha akasema, unajua kusema ule ukweli ndugu zangu, akili yangu hapa ilipo akili inawaka moto. Unajua kuna jambo mpaka sasa hivi bado linaniumiza sana kichwa. Jambo gani hilo? Kama ni kuhusu ripoti ya polisi kuhusiana na kifo cha Michael, mwanasheria wake akasema kwamba ripoti kamili itatoka kesho. Sasa wewe unawaza nini ndugu yangu? Jamani, sijui nyie kwa upande wenu mnaonaje, lakini kusema ule ukweli kwa upande wangu hili swala sielewi kabisa, na mashaka yamezidi kuwa makubwa, na hii ni mara baada ya kumwona yule mtoto wa marehemu Michael. Unamaanisha mtoto yupi yule Jayden? Ndio, huyo huyo. Sasa nani mwingine? Kwani ana shida gani yule mtoto Jayden? Mzee mwenzangu, unajua hata kama elimu yetu ni ya kikoloni tulisoma miaka hiyo, lakini bado haina maana sisi kushindwa kuona kinachoendelea. Ina maana nyie hamjaona kama yule mtoto kafanana mno na Martin? Lakini kweli hapo mzee mwenzangu uko sahihi, yani mtoto ni Martin mtupu. Hana hata kitu kimoja alichofanana na marehemu babake. Umeona sasa eh? Hicho ndo kitu ambacho mimi kinanifanya niwe na mawazo mno. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba Martin kamzunguka kijana wetu Michael? Natamani isiwe hivyo, lakini kusema ule kweli nina tafakari, ninachokiona ni hicho tu. Kusema ule kweli, yule mtoto kafanana sana na Martin. Lakini mzee wenzangu, kumbuka kwamba Martin na Tamina ni ndugu. Ni mtu na binamu yake. Kwa hiyo mtoto kafanana na Martin, sidhani kama ni issue kubwa kihivyo, kwa maana kwamba wao ni ndugu. Naelewa hilo mzee mwenzangu, lakini sasa ndo wafanane kiasi kile? Hebu sikieni hapa, kuna jambo lipo nyuma ya pazia. Nyie jiulizeni, kwa nini mchakato wa mazishi unaenda haraka haraka, lakini pia kwa nini wameamua wao kusimamia msiba wakati sisi wenye mtoto tupo? Hilo swala mwenye maamuzi ni kaka yako. Yeye ndiye baba wa Michael na yeye ndiye aliyeridhia kuwa msiba wa kijana wake ufanyike nyumbani kwa mke wa kijana wake. Sasa Unafikiri sisi tungefanyaje? Mzee Kola, achana na kakangu. Namjua vizuri yule, yeye ni mtu wa ndio tu. Tokea tukiwa wadogo mpaka sasa tumezeka, yeye huwa ni mtu wa ndio tu. Yaani ukishamtangulizia pesa tu, basi tayari umemshika koo. Hapo anakuwa hana ujanja tena. Kwa hiyo sasa wewe mashaka yako hasa ni yapi? Kwanza kabisa Michael hajafa kwa amri ya Mungu. Huenda wameamua kumuua ili iwe rahisi kwa Martin kumchukua Tamina pamoja na mtoto wake. Na ndio maana hata huu msiba wameamua kuusimamia wao ili kuficha huu uchafu wao walioweza kufanya. Unajua mzee mwenzangu, mbona kama vile umeenda mbali sana. Kwa nini familia ya Tamina ifanye hivyo? Kwanza Martin tayari kaoa, na kwa sheria zetu za Kikristo ndoa ni moja. Sasa huyo Tamina atamchukua vipi ikiwa tayari yeye kashaoa? Mzee Kola, kwa maisha ya sasa pesa ina nguvu kufanya kila kitu. Vipi kama mpango ni Martin ni kumoa Tamina? Ukumbuke hawa watu ni mtu na binamu, na si ajabu kwa jamii zetu za Kiafrika kuona mtu na binamu yake wakafunga ndoa. Hata kama mzee Teguza, huko umeenda mbali sana. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba Martin amelala na Tamina? Mzee Kola, hebu jiulize kwa nini kijana wetu hakuwahi kumleta huyo mtoto Tanzania tumuone? Huyu mtoto ana miaka 4 sasa, lakini Michael hakuwahi kumleta nyumbani tumuone. Vipi kama alikuwa anawaza kama mimi ya kwamba mkewe kamsaliti na Martin? Na ndio maana alikuwa anashindwa kumleta mtoto nyumbani tumuone, kwa sababu kafanana sana na Martin. Lakini pia ukumbuke Michael alikuwa daktari huko Los Angeles. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kama huyu mtoto sio wa kwake ingekuwa ni rahisi kuweza kujua. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba huenda Michael alilijua hili, lakini alishindwa kumleta mtoto nyumbani kwa kuona aibu, yani mke kaoa yeye lakini anazalishwa na mwanaume mwingine. Ila unajua hoja yako pia ya msingi, tatizo ni ushahidi wa kuthibitisha hilo ndo haupo. Ni kweli, ni kweli kabisa, lakini siwezi kukaa kimya. Mimi nitafuatilia hili swala mpaka nijue ukweli halisi ni upi. Mzee Teguza, uone kama utakuwa unajiingiza kwenye matatizo. Kumbuka familia Martin ni matajiri sana, na hata hiyo kazi ya udaktari ambayo kijana wetu alikuwa anaifanya huko Los Angeles ni wao ndio walomuunganisha na hiyo hospitali, ili mradi awe anapata mshahara wa kumhudumia Tamina baada ya kumoa. Kiukweli mimi sijali wao ni akina nani. Kama kuna haki ya kijana wangu Michael imeminywa, basi wote lazima watawajibishwa. Mimi siwezi kumwacha hata mtu mmoja kati yao. Sawa, lakini sasa kaka yako ndo mwenye mamlaka na hili, maana yeye ndiye baba wa marehemu wa Michael. Hata mimi ni baba yake pia. Michael ni mtoto wa kakangu, kwa hiyo hata mimi pia ni mwanangu. Na uzuri hii ni kesi ya jinai, kwa hiyo haijalishi mtoto ni wa nani, kama ni kweli kifo chake ni cha kutengeneza, basi wahusika lazima wawajibike. Lakini pia yule mtoto lazima achunguzwe, tujue babake halisi ni nani kati ya Michael na Martin. Sawa, ila kuwa makini sana, kwa sababu hicho unachotaka kukifanya kitaleta uhasama mkubwa baina ya hizi familia mbili ambazo zimeishi kwa upendo na amani kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Wazee hao waliendelea kujadili swala hilo. Wakati huo kijana Jeff ambaye alikuwa ndo dereva wa lile gari aliweza kusikia kila kitu kilichokuwa kinazungumzwa mule ndani ya gari. Akilini mwake alipanga pale watakapokuwa wamerudi tu nyumbani kwa kina Martin, basi atafanya juu chini ili amuone huyo mtoto anayesemekana ya kwamba kafanana sana na Martin. Msikilizaji, tukirudi kule Masaki nyumbani kwa kina Martin, mwanadada Natalie yeye alikuwa akizungumza na mama yake kwenye korido moja hivi ambayo haikuwa na watu kwa wakati huo. Mama, yaani ulikuwa uko sahihi kabisa. Ni kweli Jeff hajafa. Ulikuwa ni mchezo. Mungu wangu, itakuwaje sasa mwanangu? Kwa kweli mama, mpaka sasa hivi sijui hatima ya ndoa yangu itakuwaje, ingawa kuna jambo moja bado linanipa imani kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Jambo gani hilo mwanangu? Mama, tayari mume wangu anajua kwamba nina ujauzito.
Mungu wangu. Kwa hiyo mama usiwe na wasiwasi. Martin bado hajasema chochote ingawa kakasirika sana. Yaani huku nje anaonekana kawaida, lakini tukiwa tuko chumbani ni chui na paka. Lakini hata hivyo leo kanibusu, na ndio maana nakwambia bado nina imani na hii ndoa. Vipi kuhusu wazazi wake, nao wamejua pia? Kabla Natalie hajasema chochote, sauti ya mama Martin aliyekuwa kasimama mbele yao iliwashtua. Kujua kuhusu nini? Natalie na mama yake walishtuka kwa kuhisi kwamba huenda Madam Lizzie, mama mzazi wa Martin, labda amesikia maongezi yao. Walijikuta wakiwa kwa kimya huku wakiwa hawana la kusema. Madam Lizzie alipoona hawaongei kitu aliwasogelea na kisha akasema, ningekuwa nyie muda huu ningekuwa kule nje pamoja na kina mama wengine, kwa sababu sio vizuri kupiga umbea hasa kwenye msiba. Madam Lizzie baada ya kusema vile alianza kutoka nje kwa mwendo wa madaha na majivuno kweli kweli, ni kana kwamba ni malkia wa kasri fulani. Natalie na mama yake walibaki wakimtazama tu mpaka pale walipoona kwamba ametokomea nje kabisa lile jumba. Unahisi atakuwa ametusikia kweli? Alihoji mama Natalie. Natalie akasema, sidhani kama kasikia. Ila hapa sio sehemu nzuri tena kuongea, tutoke tu nje. Majira ya mchana, tayari Martin pamoja na wale wazee walikuwa wamerudi kutoka makaburini. Mara baada ya pale kila kitu kuwa tayari, wameshakamilisha zoezi la uchimbaji wa kaburi, walirudi. Kwa kuwa sasa watu walikuwa ni wengi, baadhi ya magari yao ambayo walikuwa wakiyapaki ndani ya jumba lao walilazimika kuyapaki nje kando kando ya barabara ili kutoa nafasi ya kukaa kwa watu waliokuwa wamekuja kuhudhuria kwenye msiba. Miongoni mwa magari yaliyokuwa yamepaki nje ilikuwa ni pamoja na gari ambalo kijana Jeff alikuwa anaendesha kama dereva wa familia kina Martin. Akiwa katulia tu ndani ya gari hilo lililokuwa lina vioo tinted, yani vioo ambavyo ni vigumu kwa mtu wa nje kuweza kuona ndani ya gari hilo, aliamua kuweza kuchukua simu yake mkononi na kisha akampigia Natalie. Mwanzo simu iliita mpaka ikakata pasipo kupokelewa. Wakati huo Natalie alikuwa katikati ya kundi la kina mama waliokuwa wamekuja kuhudhuria msiba, hivyo haikuwa rahisi kwa yeye kuweza kupokea ile simu. Akiwa bado katulia tu, ujumbe mfupi wa maneno uliingia, na alipotazama aliona mtumaji wa ujumbe huo alikuwa ni kijana Jeff. Mwanzoni hakutaka kuufungua, lakini alipokumbuka ya kwamba Jeff ni mtu ambaye anijua siri yake, aliamua kufungua ujumbe ili aone ni nini ambacho katumiwa na Jeff. Ujumbe ulisomeka, njoo nje haraka, nipo kwenye hii gari nyeusi ya mume wako. Ujumbe wa Jeff ulisomeka hivyo. Natalie hakuwa na namna, hasa mara baada ya kusikia Jeff yupo kwenye gari la mumewe. Moja kwa moja alihisi huenda tayari Jeff yuko na Martin, hivyo haraka sana Natalie aliingia ndani, ambapo alikwenda chumbani kwa house girl mmoja akamwomba pale nikabu, kwa maana ya kwamba siku kadhaa nyuma alishai kumuona house girl huyo akiwa kavaa nikabu. Na baada ya kupewa ile nikabu akabadilisha pale na nguo na kisha kavaa na nikabu. Muonekano wake ulikuwa umebadilika kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kumtambua ya kwamba ni Natalie, kwani uso wake alikuwa ameufunika na nikabu. Moja kwa moja alitoka mpaka nje ya jumba hilo. Jumba lilikuwa ni la kifahari, na kisha akaanza kutazama ni wapi lilipo gari la mumewe. Mara baada ya kuliona, taratibu alianza kulifuata, huku moyoni mwake sasa alikuwa anaomba mumewe Martin asiwepo pale. Alipofika tu Jeff alimfungulia mlango wa nyuma na kisha Natalie aliingia ndani. Baada ya Natalie kuweza kuingia, Jeff alitoka kwenye ile siti ya udereva akaja kwenye siti za nyuma ambapo Natalie alikuwa ameketi. Aisee, umependeza sana. Na hilo vazi, na huo weupe utadhani labda ni binti fulani hivi wa Kiarabu kutoka Omani. Alitania Jeff huku akiwa amejiweka sawa kwenye kile kiti. Jeff, sijaja kukaa hapa. Sema tu kwa nini umeniita. Hebu tulia kwanza wewe Natalie. Kwa nini una haraka gani? Hili si gari la mume wako tajiri, na isitoshe mimi ndo dereva wa familia ya mume wako. Kwa hiyo hata kama ikitokea mtu katukuta hapa naweza nikasema nampeleka madam dukani. Jeff, umenitia nini? Unajua nilichokuitia Natalie, nataka pesa, naona masaa yanazidi kwenda. Alafu sioni jitihada zozote unazozifanya, au unataka nifichue siri yako? Uifichue mara ngapi Jeff? Nini? Una maana gani? Usiniambie kwamba tayari wameshajua kama wewe ni mjamzito. Martin kashajua tayari. We, usiniambie. Yeah. Kwa hiyo ukasemaje? Jeff bana, usizidi kunivuruga kichwa changu. Hapa nilipo nimeshavurugwa. Sema umenitia nini?
Natalia, umeolewa kwenye ukoo au kwenye familia ya kitajiri, lakini ukweli ni kwamba hauko salama hata kidogo. Hii familia sio salama kwako Natalia. Hilo nalijua Jeff. Sasa kama unalijua basi fanya maamuzi sahihi kwa ajili ya mtoto wetu. Maamuzi sahihi una maana gani Jeff? Namaanisha achana na Martin, njoo kwangu. Mimi nitakupa maisha mazuri tu Natalia. Na kama ni nyumba nzuri mimi ninayo, ingawa sio kubwa kama hii ya kina Martin, lakini ni nyumba nzuri. Kwetu tunaishi kwa amani na upendo. Naomba uachane na huyu Martin, njoo kwangu Natalia. Hivyo una matatizo ya akili sio? Mimi nampenda Martin na isitoshe tayari kanioa. Unawezaje kusema nije kuishi na wewe? Natalia, hii ni familia ambayo wewe umekubali kuolewa nayo, sio nzuri. Alafu nashangaa kwa nini unamng'ang'ania sana Martin wakati ni msaliti tu. Msaliti? Msaliti kivipi? Kuna mtoto kafanana sana na Martin, natumai utakuwa umemwona au unakosea. Kwanza Jeff aliposema hivyo, mapigo ya moyo ya Natalia yalishtuka ghafla. Alimtazama Jeff kwa uso uliokuwa umejaa maswali na kisha akamwambia, wewe unataka kusema kitu gani Jeff? Inasemekana Martin ana uhusiano wa siri na binamu yake, na matokeo yake ya uhusiano wao ni yule mtoto. Jeff, unasemaje? Huo ndio ukweli Natalia. Yaani mwanaume ambaye wewe unampenda kwa moyo wako wote, yeye anampenda binamu yake, na tena sio kumpenda tu bali mpaka mtoto kamzalisha. Hapo Natalia alihisi kuchanganyikiwa. Kila alipokuwa anakumbuka taswira ya yule mtoto, alikuwa na kila sababu ya kuamini huenda anachokisema Jeff ikawa ni kweli. Na hata hivyo bado aliona huenda Jeff akawa anasema vile ili kumuumiza tu kihisia. Jeff, hizi taarifa umetoa wapi? Natalia, hilo sio swali la muhimu sana kwa sasa. Hebu fikiria mwisho wako utakuwaje Natalia. Hii familia ina nguvu kila eneo, kitakachokuja kutokea kwako ni kutelekezwa tu kama takataka ndani ya dampo. Sasa kuliko kusubiri hilo litokee, ni bora tu ukahama hapa mapema tu. Hebu niache bana. Na kuanzia sasa marufuku kuniita huko nje kama hivi. Aliongea Natalia na kisha akashuka kwenye lile gari huku akili yake yote ikiwa imevurugwa. Kwa namna alivyokuwa anampenda Martin, leo hii anaambiwa kwamba ana mtoto na mwanamke mwingine, kitu ambacho kilimuumiza mno. Maskini huyu binti alijikuta akilia mno kwa huzuni. Mpaka anaingia tena mule ndani bado alikuwa analia tu. Kwa kuwa wakati anatoka nje ya jumba hilo mama yake aliweza kumuona. Hivyo hata alipokuwa akirudi mama yake pia alimuona pia. Haraka sana mama yake aliamua kuweza kumfuata kwa nyuma, kwani tayari alikuwa ameshahisi ya kuwa binti yake hayuko sawa, na hii ni kutokana na mwendo wa kupepesuka aliyokuwa anatembea. Natalia, shida nini mwanangu? Aliuliza mama yake Natalia, na hii ilikuwa ni mara baada ya kumfikia binti yake. Mama, nipeleke ndani kwanza. Mama Natalia ilibidi amkokote binti yake mpaka kwenye kile chumba ambacho mwanzo alikuwa kalazwa yeye mara baada ya kuwa kazimia. Natalia, niambie nini shida binti yangu? Mbona unalia sana? Natalia akiwa na bubujuko na machozi kwenye mashavu yake mazuri, alianza pale kuongea kwa kusema, Mama, Martin ni mwongo tu mama. Martin kanidanganya mama. Kakudanganya nini? Mama, Martin ana mtoto na mwanamke mwingine. Nini? Hapana. Natalia, hilo linawezekana vipi? Hata mimi sitaki kuamini hilo mama, lakini kila nikifikiria hili naona kabisa kuna ukweli ndani yake. We, hizi taarifa umezitoa wapi? Na huyo mtoto huyo yuko wapi? Eh? Mtoto mwenyewe ni huyu Jayden. Jayden? Huyu mtoto wa binamu yake? Huyo huyo mama. Ah, sasa napata picha kwa nini yule mtoto kafanana sana na Martin. Unajua nilidhani huyu kijana ni mtu mwema, kumbe ni mshenzi tu kati ya washenzi. Sasa tutamkomesha mbwa huyo. Kivipi mama? Subiri kwanza. Umeshaongea naye kuhusu hili swala? Ndiyo mama. Baada ya kuona yule mtoto kafanana na yeye, Nilimuuliza yeye ni wa kwake, lakini amekataa, anadai kwamba ukoo wao sijui una damu kali, hivyo watu kufanana ni jambo la kawaida tu. Hapana. Hapana. Hakuna mfanano wa namna hiyo. At least wangekuwa ni ndugu waliozaliwa tumbo moja, hapo kidogo sawa, lakini hali hii ilivyo kwa huyu mtoto ni wa kwake kabisa, lakini ameamua tu kukataa. Sasa ngoja sisi tutamkomesha. Kivipi mama? Kwanza kabisa tunatakiwa kuthibitisha kitaalam kama kweli ule mtoto ni wa kwake. Ikiwa majibu yatakuwa hivyo, hii itatupa nguvu sisi kuweza kuhalalisha huu ujauzito kwake. Kama yeye ana mtoto na mwanamke mwingine na akaamua kwa kuficha, sasa kuna tatizo gani na wewe kuona watoto wa baba mwingine? Tutatumia hii fursa kumzuia asijaribu kabisa kukupa talaka, na kama ikiwa atakupanga kufanya kukupa wewe talaka, hey, vipi kuhusu huyo mtoto sasa? Ina maana atakuwa sehemu ya familia yangu na mume wangu? Kama ni kweli Jayden ni mtoto wake, hapo hakuna jinsi mwanangu. Unaelewa kwamba mtoto anarithi kwa baba. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, lazima atakuwa tu sehemu ya familia yako mwanangu. Hapana mama, siwezi kukubali hilo. Kwa nini? Kama nikiruhusu huyo mtoto wake awe karibu na Martin, lazima mama yake Martin atataka kumtumia kama silaha ya kuweza kunitenganisha mimi na mwanae. Hilo hatoweza. Ikibidi hata kuroga tutaroga, ila kukutenganisha hatoweza. Kitu cha msingi kwa sasa, binti yangu Natalie, kuwa mtulivu, ondoa mawazo ili yasije kukuletea shida kwenye huo ujauzito wako. Sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Alafu hizi habari wewe umezitolea wapi? Kaniambia Jeff. Sina imani kabisa na yule kijana. Kwanza alitaka pesa milioni 100. Sasa hivi kaja na habari nyingine ya kuhusu mtoto Jayden. Hebu naomba uwe makini sana. Nina uhakika kila anachokifanya kwako ni kwa faida yake, na wala hajali chochote kukuhusu wewe na mtoto wake aliye tumboni mwako. Umenielewa mwanangu? Sawa, nimekuelewa mama, nitakuwa niko makini. Haya, sasa kwa sasa upumzika. Pumzika kwanza humo ndani, baadaye ndo uje kule nje kwa kina mama. Mama Natalia mara baada ya kuyasema hayo alitoka mule chumbani na kumwacha binti yake akiwa kajilaza tu kitandani. Baada ya kutoka nje alianza kumtafuta Jeff. Hakuchukua muda mrefu aliweza kumwona Jeff akiwa anapiga story na madereva wengine wa familia ya kina Martin. Aliamua kumfuata na kisha alimuomba waongee faragha. Baada ya kwenda sehemu ambayo haikuwa na watu, Mama Natalie alianza pale kufoka. Akamwambia, hivyo kijana, wewe unataka nini kwa binti yangu? Lengo lako binti yangu afe kwa pressure, ndio maana yake? Unajua kabisa ya kwamba ana ujauzito. Na bado unamwambia mambo ambayo yatamuumiza kihisia. Wewe lengo lako nini wewe kijana? Lakini nilichokisema kwake ni ukweli mama. Ukweli upi? Ukweli gani unaojua wewe? Hebu nikuulize swali, wewe ni daktari au wewe ni mtaalamu wa maabara ya vinasaba? Hata kama sina hizo sifa mama, hilo aliondoa ukweli ya kwamba Jayden ni mtoto wa Martin. Ina maana wewe huoni namna ulivyofanana? Sikia wewe kijana, kwenye maisha sio kile unachokiona ndio. Kuna vingine vinahitaji uthibitisho wa kitaalamu kwanza. Sasa basi, naomba unisikilize tena, unisikilize vizuri. Kuanzia sasa sitaki uwe karibu na binti yangu. Sitaki uwe unamletea hizo taarifa zako za kusadikika. Nadhani tumeelewana. Mimi sitopindisha maneno kwako. Kwa hilo naomba nikujibu hapana, ya kwamba haiwezekani. Binti yako na ujauzito wangu nilimpa option ya kwanza nilipe milioni 100 na kisha nitamwacha na maisha yake. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hajatoa hata senti. Na kama itoshi nimempa option nyingine kwamba akubali kuachana na Martin aje kuishi na mimi. Bado akakataa. Alafu sasa hivi wewe unakuja tu kuniambia nikae mbali na yeye, unafikiri kwamba mimi nitakubali hilo? Ama kweli wewe ni mjinga wa viwango vya mwisho kabisa. Kwa hiyo kwa akili yako unadhani kwamba binti yangu anaweza kukubali kuachana na Martin, mwanaume anayempenda kwa moyo wake wote, aje kuwa na wewe mlugaluga tu usiyekuwa na future yoyote kwenye maisha? Unaniita mimi mlugaluga kwa sababu sina pesa kama alivyokuwa Martin. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja mama. Hiyo ndoa ya binti yako ipo mikononi mwangu. Mimi najua kila kitu kuhusu maisha ya Natalie. Kama nikiamua kuongea haya mambo mtandaoni, nina uhakika familia ya Martin itamshinikiza Martin ampe talaka Natalie mara moja. Kwa sababu fikiria, kama nitasema Natalie ana ujauzito wa ajabu, tena ujauzito wenyewe Kaupata kwa vitendo vyake vya ukahaba. Unafikiri Martin ataweza kuvumilia hiyo aibu? Jibu ni kwamba hatoweza. Sasa kama hatoweza, kitakachofuata ni nini kama sio talaka? Kwa hiyo unajaribu kututisha sisi, si ndio? Hapana mama, mimi siwatishi wewe na mwanao Natalie, ila nataka uwe unachunguza maneno yako kabla kuweza kuyatamka kwangu. Alafu kitu kingine, sina muda wa kuweza kuongea sana na wewe. Nenda kamwambie binti yako Natalia ana siku chache tu za kufanya maamuzi. Aidha kubali kuishi na mimi, aachane na Martin, au anipe milioni 100 ili mimi nimwache na maisha yake. Watu kama nyie siku zote huwa mnaanguka baya sana kwenye maisha. Nikiwa kama mtu mzima niliona mengi, ushauri wangu ni bora ukakaa, yaani ukaacha kabisa huu mpango wako, kwa sababu mwisho wako unauona kabisa unakwenda kuwa mbaya Jeff. Na uona mwisho wako unakwenda kuwa mbaya Jeff. Hayo maneno ulipaswa kumwambia binti yako kabla hajajiingiza kwenye biashara ya ukahaba. Hiki kinachotokea leo ni matokeo ya tabia yake ya ukahaba. Hapo mama Natalie aliona kama vile kuendelea kuongea na Jeff ni kujiumiza tu nafsi yake. Hivyo aliamua sasa arudi zake kule ndani kuweza kujumuika na kina mama wengine waliokuwa wamekuja pale msibani. Masaa iliendelea kusogea. Saa 8 mchana ilipoweza kufika, chakula kiliweza kutolewa kwa watu wote waliokuwa wamehudhuria pale msibani. Mara baada ya kula, maombi ya kuombea pale mwili wa marehemu yakiongozwa na mchungaji kutoka kanisa ambalo kina Martin walikuwa wakisali, basi maombi pale yaliendelea. Wakati huo, kwa kuwa watu wote walikuwa wako busy na maombi, Natalie aliamua kuweza kutumia nafasi hiyo kwenda chumbani kwa mtoto Jayden. Ilikuwa ni rahisi kwake kuingia kwa sababu alikuwa ni sehemu ya familia kina Martin. Lengo lake lilikuwa ni kupata sampuli atakayopeleka maabara ili ikapimwe kubaini kwamba mtoto Jayden ni wa Martin au la. Baada ya kutafuta, alikutana na kitana kidogo ambacho moja kwa moja alijua ni cha mtoto Jayden. Hivyo aliamua kukichukua na kisha akatoka ndani ya kile chumba bila kuonekana na mtu yeyote. Alikwenda chumbani kwa mumewe ambapo alichukua mswaki wa Martin na kisha akauweka kwenye mkoba wake. Baada ya kuwa kapata zile sampuli alizozitaka, alimtumia ujumbe rafiki yake Jasmine, ambaye kwa wakati huo Jasmine alikuwa yupo nje kwenye maombi pamoja na kina mama wengine. Jasmine mara baada ya kuona ujumbe wa Natalie, Natalia alikuwa amemtaka elekee ndani. Sasa hapo Jasmine alikuwa na wasiwasi, huenda Natalie labda kazidiwa huko ndani. Kwa Jasmine akauliza, "Wewe Natalie, vipi, uko sawa kweli?" Natalie akasema, "Ya, niko sawa Jasmine. Sasa sikia, kuna jambo naomba uweze kunisaidia rafiki yangu, maana hapa mimi siwezi kutoka." Jambo gani? Kamata hizi hapa ni sampuli, nataka ukapime DNA ya Martin na Jayden ili nijue ukweli. Wewe Natalie, ina maana kwamba umedhamiria kufanya hiki kitu? Sina namna nyingine Jasmine, lazima nijue ukweli kwanza ili nijue najipangaje kwenye hili. Lakini kumbuka Martin, sikakwambia kwamba damu yao ya ukoo ni kali, na ndio maana mtoto Jayden kafanana naye. Jasmine, ukweli kamili itajulikana baada ya kipimo cha DNA. Naomba unisaidie kwa hilo rafiki yangu. Sawa, hakuna shida tena, ngoja nipeleke hospitali hizi sampuli sasa hivi ili niwahi kuja kwa ajili ya kwenda makaburini kumzika Michael. Okay, sawa. Jasmine alitia zile sampuli kwenye mkoba wake na kisha huyo akaondoka zake kuelekea hospitali. Wakati huo maombi bado yalikuwa yakiendelea tu kwa ajili ya kumwombea Michael huko aendako. Ilipofika majira ya jioni, safari ya kwanza kuelekea makaburini ilianza. Wakati huo Tamina alikuwa akilia sana, kwani alikuwa ndo anajua kwamba kwa heri tena kumwona mumewe. Wakati wote huo mtoto Jayden alikuwa hajaambiwa kama aliyefariki ni baba yake. Kwa hiyo alikuwa tu anahisi kama pale ndani kuna sherehe tu, kumbe ni msiba baba yake. Kwa kuwa ulikuwa ni msiba wa kitajiri, unajua msafara wake ulikuwa ni mkubwa njiani kiasi cha kufanya sasa baadhi ya njia kufungwa kwa muda ili kuweza kupisha ule msafara wa kuelekea makaburini Kinondoni. Natalie naye alijumuika na kina mama ambao nao pia walikuwa wanaenda makaburini kwa ajili ya maziko ya kijana Michael aliyefariki kwa ajali ya gari huko Los Angeles, Marekani. Wakiwa njiani, Jasmine alikuwa katoka hospitalini sasa kupeleka zile sampuli za Martin na Jayden. Aliweza kuungana nao ambapo alipanda gari ambalo ndani yake kulikuwa kuna Natalie. Saa 11 jioni kasoro tayari walikuwa wameshafika makaburini. Zoezi la kupumzisha mwili wa Michael kwenye nyumba yake milele lilianza pale. Jeneza likashushwa pale ndani ya kaburi. Mara baada ya wanafamilia kuwa wameuaga mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho, taratibu nyingine kulingana na imani ya Kikristo zilifuata. Mpaka inafika saa 12 kamili tayari zoezi zima la kumzika kijana Michael lilikuwa limekamilika. Baadhi ya watu waliokuwa wamekuja kuhudhuria msiba wao Walitoa pale salamu zao za mwisho kwa familia na kisha wakawatawanyika pale pale. Wengine waliobaki wao walirudi na familia kina Martin mpaka kule Masaki nyumbani kwao na kina Martin, ambapo walifanya mazungumzo kidogo na kisha wao wakaweza kuondoka. Mpaka inafika majira ya saa 1:30 usiku, tayari watu wote waliohudhuria msibani walikuwa wameondoka. Watu pekee waliokuwa wamebaki ni ndugu pamoja na wale marafiki wa karibu zaidi na familia kina Martin. Vipi, umefanikisha? Aliuliza Natalia huku akiwa anamtazama Jasmine. Yeah, kila kitu kimeenda vizuri. Dokta akasema majibu yatatoka baada ya siku 2 au 3 kuanzia leo. Sasa kwa nini tusubiri majibu kwa siku hizo zote? Inategemea na vifaa vinavyotumika pamoja na ratiba ya hospitali jinsi ilivyo. Kwa hiyo inatulazimu tusubiri majibu kwa siku kadhaa. Okay, sawa. Hata hivyo Jasmine, hamna shida, siku 3 hizo, siku 2 hizo sio nyingi kweli, lazima tu nisubiri ili niweze kujua ukweli. Jasmine akiwa na Natalia wakiwa wanaendelea pale kuongea, mama yake na Natalia naye pia alikuja. Jasmine, kumbe upo huku, nilikuwa nakutafuta ili tuondoke maana msiba tayari umeisha. Kabla Jasmine hajasema chochote, Natalia alidakia kwa kusema, "Hey mama, kwa nini muondoke usiku huu? Laleni basi muondoke hata kesho." Hapana mwanangu, unajua kule nyumbani sijaacha mtu, na isitoshe nyumba yetu ipo Uswahilini. Bila kuwa na mtu ndani utakuta vijana vibaka wameshaiba kila kitu ndani. Kwa hiyo lazima nirudi mwanangu, ila kama kutakuwa kuna shida yoyote ile au shida yoyote ile, we nyumbani unapajua, rudi tu nyumbani kwangu, rudi tu nyumbani mwanangu, sawa? Sawa mama, ila msipande daladala, mwambie dereva mmoja hapo nje awapeleke mpaka nyumbani. Wacha we, mke wa tajiri unatoa tu amri sasa hivi, si ndio? Kwa raha zangu mama. Wote watatu walitabasamu kidogo na kisha mama Natalia na Jasmine wakaondoka zao. Siku hiyo ilipita kama kawaida kwa Natalia kulala kwenye kochi, kwa maana ya kwamba mumeo alikuwa hataki kabisa Natalia alale kwenye kitanda chake cha gharama alichokiagiza kutoka nchini Japan. Siku ya pili nayo ilipita pasipo Martin kusema chochote kwa Natalia. Muda wote Martin alikuwa yuko busy tu, hakuwa akitaka kuongea chochote na mkewe Natalia. Siku ya tatu ilikuwa ni muhimu sana kwa Natalia, kwani ndio siku ambayo majibu ya DNA yalikuwa yanatoka. Siku hiyo mara baada ya kuamka asubuhi na mapema, aliamua kutoka ndani kwa kina Martin pasipo kumwambia mtu yeyote yule. Pasipo kumwambia mtu yeyote yule mahali ambapo anapokwenda. Moja kwa moja binti huyu alipanda bajaji mpaka ambapo alipoweza kukutana na Jasmine maeneo ya Mnazi Mmoja. Baada ya kusalimiana na shoga yake Jasmine, safari kuelekea hospitali ilianza pale. Walienda kule kwa ajili ya kuweza kuchukua majibu ya DNA. Muda wote Natalia alionekana kuwa na hofu kiasi cha kumfanya mpaka sasa akawa anatetemeka mwili mzima. Natalia, upo sawa kweli? Yaani kama huwezi kuhimili hili tunalokwenda kulifanya la DNA, ni bora tu tusichukue tu majibu. Hapana Jasmine, lazima nijue ukweli. Kama nisipojua leo nitaendelea kuishi maisha ya wasiwasi, kitu ambacho sitaki kabisa. Ni bora nijue ukweli ili nijue nakabiliana vipi na hili swala. Sawa, basi twende kwa daktari ofisini, ofisi yake ile pale juu, ipo juu. Taratibu Natalia na Jasmine walianza kuelekea kwenye ofisi ambayo alikuwa anapatikana daktari aliyepokea sampuli za Martin pamoja na Jayden. Mara baada ya kuingia ndani ya ofisi hiyo, walikutana pale na daktari huyo aliyejulikana kwa jina la Dr. Oswald. Aliwakaribisha pale, karibuni sana. Na kama sijakosea, wewe ni Natalia mke wa tajiri Martin, si ndio? Natalia kidogo alishangaa, yule daktari kamjuaje mpaka kuwa, yani hajajitambulisha kwake lakini kamjua. Daktari mara baada ya kuligundua hilo haraka alijiwahi pale kwa kusema, usishangae Natalia, nimekujuaje? Wewe ni mke wa mtu maarufu sana hapa nchini. Na isitoshe mimi nilikuwepo pia kwenye harusi yako. Asante, nashukuru kukufahamu, lakini ningependa hili ambalo limetuleta hapa liwe siri baina yetu. Usijali, usiri ni miongoni mwa miongozo ya kazi yetu, kwa hiyo siwezi kutoa taarifa yenu popote pale bila idhini yenu. Okay, sawa. Kwa hiyo majibu daktari yapo tayari? Ndio, majibu ni haya hapa. Aliongea yule daktari huku akiwa anampatia Natalia bahasha ambayo ndani yake kulikuwa kuna ripoti ya DNA. Natalia alishika ile bahasha huku mikono yake ikiwa inamtetemeka vibaya mno.
Taratibu alifungua ile bahasha na kuisoma kilichokuwa kimeandikwa mule ndani. Je, nini kitaendelea kwenye simulizi hii tamu? Ni kweli yule mtoto Jayden ni mtoto wa Martin? Na vipi kuhusu Martin atachukua uamuzi gani juu ya Natalie mara baada ya kujua kwamba alitaka kumbambikizia mimba? Vipi kuhusu Jeff naye atachukua uamuzi gani ikiwa Natalie ameonekana kukataa kila alichokuwa amemwambia? Lakini pia vipi kuhusu kifo cha Michael mume wa Tamina? Ni kweli cha kutengeneza au ni mipango ya Mungu? Mwisho kabisa Natalie ana mapacha tumboni mwake na mpaka sasa hivi tayari tumeshamjua baba mmoja. Na vipi kuhusu huyo baba mwingine ni nani? Bwana, usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya huu mzigo mtamu kweli kweli wa binti Natalie. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Bwana Saidi JR. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema. Bwana, usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 3. Bye bye.